Kwa majina naitwa Kichichi Marwa. Kama kawaida nimewahi kuwa katibu mwenezi wa CCM na vyasema wakati ya Turwa. Kupitia nafasi hizo nilikuwa naingia katika vikao vikubwa vyenye maamuzi katika wilaya ya Tarime. Nafasi hiyo nikiwa kama katibu mwenezi wa kata ya Turwa, nilikuwa naingia kama mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Tarime kwenye kikao cha maamuzi kinachojadili jambo gumu na jambo zito. Lakini vikao vyote vya kata nilikuwa naingia kupitia nafasi hizo. Nilikuwa naingia kwenye mkutano mkuu wa mkoa kupitia nafasi hiyo. Leo sitakuwa na mambo mengi sana kuongea kwa sababu na hizi hata press saa nyingine zinachosha sana watu. Kuna mambo kila siku tukija tusiongelee yale tukarudia. Nilitaka kwanza kupongeza RCO sasa hivi wa jeshi la polisi Kana Maalum Tarime Rorya ambaye yupo sasa ndio RCO, alikuwa OCS akaja hapa akaenda Shirati amekuja amekuwa CCD. Sasa ndio RCO wa hapa Tarime. Kwa nini nimpongeze? Anajua vibaka wote wilaya Tarime. Na tangia sasa akiwa hata CCD mambo yamenyooka Tarime. Lakini nichukue nafasi nyingine kupongeza mkurugenzi wa vituo PKM Hoteli. PKM Hoteli ni ana vituo vyake vya mafuta, ana kituo Gamasara, ana kituo Rebu, ana kituo hapa CRDB benki hapa. Lakini ni mtu ambaye analipa watumishi wake mishahara ya kima cha chini cha serikali inayotambuliwa, na ni mtu ambaye hakopi kodi yoyote ya TRA. Nipongeze TRA kumwangalia kwa jicho waliomuona wakampa leo tuzo ya namna hii kubwa ya kihistoria katika wilaya ya Tarime. Lakini nisemee sasa, niende upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangia ameshika hii nchi tumepata manufaa makubwa kweli ambayo hayajawahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Mama Dr. Samia ameweka rekodi katika nchi hii. Mama Dr. Samia hata vilema hata viwete wasiomfahamu wanasikiliza mambo yake aliyofanya. Na nitume salamu kwa wapinzani hapa Tarime, watu wawe makini, tujitokeze kuongea kazi ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan alizozifanya bila uoga wala vitisho. Mimi niko tayari kuongea kazi ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoifanya, na niwashukuru sana hata mlipokuja hapa mmeniita kuzungumza na nyie, hamjaniomba hela yoyote, na ni watu wa kujitolea, ni waandishi ambao mkisikia mtu anataka kuongea mambo Mama Dr. Samia Suluhu Hassan huwa mnafika sehemu mlipo. Lakini niombe rai kwa watu wa Tarime. Sisi watu wa Tarime tumekuwa tukiangusha system sana, tumekuwa ndio tunaitwa wanaume, na maana mikoa mingine hamna wanaume, Tarime tu ndio kuna wanaume. Kunja ngumi, tukikunja watu wanaondoka, wahuni wanachukua madaraka. Taimu hii hatutakunja ngumi, taimu hii tutaonesha Mama Dr. Samia Suluhu Hassan lore la gumba kwamba tunatosha Tarime, tumebadilika, tunahitaji maendeleo na maendeleo yaleta yanatosha mpaka chenji na baki na 2025. Wewe ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mama unayepiga kazi, mama unayechapa kazi, mama ambaye unaonea Watanzania huruma, mama mnyenyekevu, mama unajali wanyonge, unatosha mpaka chenji na baki. Tutakacho si 25 sisi wapinzani kawaida yao huwa ni kulalamika. Kwani turuhusu, kwani asilalamike? Hata akichukua fomu sisi haitudhuru. Kwanza mtu alishapigwa risasi tumbo limejaa, anaongoza Watanzania gani? John Heche mimi siwezi kumwangalia mdogo wangu hapa. Alikuwa anatupia vyombo, mimi nikiwa mwenyekiti wa Piga Debe Stendi. Namfahamu wakati anaishi Kirango. Ana upepo wa kuja kusema eti hatashinda hata vijijini mbunge asipo eti Waitara asiporudishwa. CCM ni vikao, lakini hatuwezi kusema kwamba sasa hivi ni ngumu kwamba vikao haviwezi kurudisha mtu. Tunasubiri maamuzi ya vikao vikaja, tukarudishiwa majina ya watu waliorudishiwa na vikao vya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi hatuko tayari kushughulika na watu sisi, hatuko tayari kabisa. Kwanza nimpongeze vile vile, wakati naenda hapo, mwenyekiti wangu wa chama Cha CCM wilaya Tarime Marwa Daudi Ngicho kwa kazi kubwa aliyoifanya katika Tarime hii. Tarime ilikuwa ya namna hii wakati Ngicho ameingia. Nina historia. Labda niseme mwandishi wa habari, nimekuja hapa na mwenyekiti wa CCM alikuwa Golden hapa, alikaa miaka 2 akaugua mgongo akaenda kutibiwa India akaacha. Bogomba akaja hapa akashika nafasi. Bogomba alikuwa anatukanwa, Bogomba alikuwa anatukanwa na wajinga. Lakini Ngicho unapotaka kumtukana jitathmini. Ngicho amefanya mambo makubwa sana katika wilaya ya Tarime. Na hata uchaguzi Tarime hapa, pamoja kwamba tumeshinda jimbo la Tarime, watu wasimbeze Ngicho. Ngicho akikaa nje ya CCM hapa Tarime tunaenda asubuhi na mapema. Lakini nitume rai hii kupitia tunapoenda kwenye uchaguzi huu unaokuja, wana CCM tusibaguane, tuwe kitu kimoja. Sio kwamba wabunge wanaoongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan wa kufanya kazi, wamefanya kazi kubwa kweli, lakini na wao sio kwamba ni wabunge wa kudumu wa miaka 10. Nafasi ya rais ndio ya miaka 10. Hao wabunge ikifika wakati, kwani wanasema kwamba sisi hatujasomesha vijana, na wao waachie vijana wengine waongoze nchi hii. Ndio tabia ya CCM kuachiana kijiti. Nafikiri hata Mama Dr. Samia Suluhu Hassan akishamaliza 30 atakuwa ameandaa mtu wa kuongoza nchi, hatakuwa ameandaa mtu muuni, kwa sababu amekaa na wafahamu. Na wabunge watuheshimu, wabunge ni watake rai watuheshimu, wasije hapa wakatutisha kwamba miaka 10, watuoneshe kanuni za miaka 10 na utaratibu huo. Mimi niseme tuna vijana tumesomesha, tuna wabunge ambao wamesonga na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Ikifika muda vijana wagombee, tusianze kutumia majina kwamba kuna Mkenya hapa. Si hivi nchi hii inataka kupelekwa katika majahazi ya wizi, majahazi ya watu ambao wanatukana viongozi kwa ajili ya kupata posho. Mimi nagusia tu kwa mfano Chonchole, mimi nimekuwa hapa ni mtoto mdogo, amekulia hapa Tanzania. Kwa hiyo unasema pale Nyamitiro hamna Wakuria. Kwa hiyo tuondoe hizo zana potofu za kutukana watu kwa ajili ya maslahi ya hela. Na niseme kwamba ni kweli pirika pirika Tarime katika ubunge unakuja 25 ni pirika pirika kubwa. Watu wamejiandaa vya kutosha, watu wanawapande vya kutosha, watu wanalipa posho kuchafua watu. Lakini nitake rai, wewe kama unaishi Tarime ongelea Kembaki hapa Tarime. Kama unaishi vijijini ongelea mambo ya Waitara kule vijijini. Na ndio maana mwandishi wa habari sitakuwa na mambo mengi sana kupitia nafasi hiyo. Leo nimeongea mambo machache yenye mashiko ya kujitosheleza. Ni kwamba sasa hivi Tarime sisi hatuna viti maalumu watatu angalau tu. Hiyo ninamuomba, lakini na ninapotuma hizi salamu hazipokea asikilize. Tuna mwenyekiti wa mkoa Chandi, tangia ameingia makundi hayapo. Zamani watu walikuwa wanatishwa hapa, wanapigiwa simu wa DC kwamba kuna halmashauri ya mkoa unafunga mikoba unapeleka kule, lakini sasa hivi ufungi mikoba, Chandi hawezi kupiga simu. Kwa hiyo ipendeze sana kama Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, siwezi kurudia kusema kama atashinda, na uhakika atashinda kwa 99%, atamwachia Tundu Lissu 1%. Ndio niache sisi, acha apige kelele, sisi tunajali ushindi wa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoifanya. Asante sana.